Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.
Kwa yote, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Nipo hapa nia, target na lengo kuongea na wana Simba duniani kote, Afrika, Tanzania yetu, ulimwenguni kote. Nini kilichotuleta hapa wana Simba? Kwanza nawapongeza sana baadhi ya viongozi wa matawi walioandaa hili jambo. Hili jambo mimi nilikuwa nalitafuta muda mrefu sana, tutalianza lini hili jambo? Kwa kweli nakupongezeni sana kaka Salum Shabani hapo pamoja na Kawea. Jambo zuri, jambo la heri. Nia na mazumuni kilichotuleta hapa hasa kwa wanasimba wenzetu wote. Katika miaka yote niliona timu yangu ya Simba Sports. Kwanza nawapongeza viongozi wangu pamoja na mwekezaji wetu. Wamefanya usajili mkubwa mno. Pamoja na kufanya usajili mkubwa mno, target na nia na mazumuni yetu kwenye mashindano ya kimataifa tufanye vizuri, hata ligi ya ndani vile vile tufanye vizuri. Lakini hapa mpaka tulipofika sasa hivi tumesheki kidogo, yani kama tumeyumba kidogo. So sana tumeyumba kidogo. Pamoja na usajili umefanyika usajili mkubwa, kitu ambacho mimi kinachonishangaza mpaka sasa hivi, golikipa wetu namba 1 mpaka sasa hivi kashakuwa tayari injury. Na ndio kipa bora katika ligi yetu ya Tanzania bara kuliko kipa wa aina yoyote ile. Nikiangalia tuna namba 4 yetu, namba 4 na namba 5 tayari wawili tayari washakuwa kwenye injury mpaka sasa hivi. Kwa hiyo haya mazingira ya injury yashaanza kunipa tayari mashaka. Na ndio maana nimewashukuru sana viongozi wangu kwa kusema kwamba tuiombee dua timu yetu kuanzia tarehe 15, mwenye kufunga mwenye kufanya nini, lakini hitimisho rasmi ni tarehe 22 Desemba. Wakati kwetu sisi ndo tunaelekea kwenye Christmas. Yaani tunataka paka tukienda Christmas tushamaliza, yani ile ubaya ubwela wenyewe tayari ushafanyika. Kwa hiyo lai yangu mimi, kama kuna mwana Simba anaye tutakia sisi babaya kwenye timu yetu, nachoomba wana Simba, sisi ambao tunaitakia mema timu yetu, tuongeze dua ile kisawasawa. Tena wewe umesema tarehe 15, viongozi wangu wamesema tarehe 15 tuianze, lakini mimi nimeanza tangu juzi. Nipo target ni kuiombea timu yangu. Mwekezaji wetu amejitahidi, ameleta wachezaji wenye quality hali ya juu. Imefika hatua sasa hivi timu yangu kuna wakati inakata upepo, haeleweki hadi upepo unakatwa vipi. Kipindi kichache tushabadilisha tena makocha, yani kipindi kifupi mno. Leo unasema kocha huyu hafai, huyu hafai, mpaka imefika hatua hadi kwenye kupanga timu. Sasa sijui yani na dua katika wabaya wetu nao wamekwenda hadi kwenye kupanga kikosi, mtu ajue apange timu hii, apange timu hii. Kwa unachoomba wana Simba zangu, chereko chereko na mwenye ngoma, ngoma hii yetu sisi wana Simba, tuache masiala, tufanye dua ile yenyewe ile inayotakiwa. Juzi kati nilimsikia mzee wetu Ubaya Ubwela akasema tutachinja ngamia. Mi uwezo sina. Uwezo sina, lakini mimi ningekuwa na uwezo ningechinja hata ngamia watatu kwa jinsi ya mahaba na mapenzi ya dhati na timu yangu ya Simba Sports. Wana Simba tunaumia sana, hasa mwenendo wa timu yetu unapokuwa haieleweki, ni mambo ya yani haiwezekaniki. Kwanza kwa mara ya kwanza mimi nimeona timu yangu mpaka sasa hivi kuanzia kwenye ligi na kwenye mashindano ya kimataifa, nimepiga hesabu zile clear goli za wazi, yani unajua hili tayari goli, yani tayari ushanyanyuka kwa ajili ya kushangilia ngoma, unakuta male shakula nondo, aiza mwamba wa juu, mwamba wa chini. Sisi Simba Sports ndio timu ya kwanza tunaongozwa kwa kukosa magoli mengi, na haya magoli kwa akili haraka haraka hatukosi bure, hatukosi bure, lazima hapa pana kitu, haiwezekaniki. Ujue dalili za malaria zinaanza kujionyesha mapema. Ile mechi unaona sisi tunakosa magoli mengi sana, ngoma hiyo inatupalia. Tumeenda mpaka kwenye mashindano, tunaingia hadi kwenye makundi pale pale Lupaso, ule uwanja tulikuwa tunasema sisi slogan yetu Lupaso hatoki mtu, lakini sasa hivi Lupaso imekuwa kwetu sisi taabu mpaka kupata matokeo. Tuna mechi za kwenda kama tatu zimekuwa sio rafiki kwetu. Kwa hiyo nachoomba wana Simba zangu, dua zetu na sala zetu ziwe zenyewe za ukweli kweli kweli, tuache masiala. Tunaumia wengi, tunateseka wengi. Kama kuna mtu yoyote yule atakuwa anaendelea kwenye mabaya yake, itakula kwake.
Mimi nadili tuna Zaburi 35, sina mambo mengi. Bwana, utete nao na uteta nami, upigane nao na upigana nami, ushike ngao na kigao, usimame unisaidie, waibishi wafedheheshi wanaotuzulia mabaya badala ya mema, njia yao iwe ya giza na utelezi, huku malaika wa Bwana akiwaangusha chini. Hiyo ndo sala yangu mimi, yani ile yenyewe. Ubaya ubwela utawashukia wale wote wanaotakia mabaya timu yetu ya Simba Sports. Haiwezekani sasa hivi mtu anakaa tu anaamua, oh, kule na kachelo wangu analetea habari, sio analetea habari. Huyo anayopeleka habari, anayeletewa habari ya mkute. Ubaya ubwela uko pale pale. Sina mambo mengi kivile nachoomba wana Simba wenzangu. Ala ala, cheleko cheleko na mwenye ngoma. Ngoma yetu sisi wana Simba, sisi ndio tunaoumia. Tunaumia kweli, akuliki, akupikiki, akuvaliki, wala mambo mengine yale yafanyiki kabisa. Nachoomba wana Simba wenzangu, dua jamani, chonde chonde, dua, dua, dua. Sina mambo mengi kivile, mambo mengine yaendelee tu wana Simba. Asanteni sana viongozi wangu.
Habari, mimi naamini kwamba yamezungumzwa mazuri yote yaliyozungumzwa hapa. Viongozi wangu wametangulia kusema, nikiri mbele ya kamera kwamba amenifilisi. Lakini pia niwapongeze kwa wazo zuri na tafakuri nzuri ambayo walikuja nayo dhidi ya klabu yetu. Kwanza mimi lazima nikiri mbele ya waandishi wa habari, nguvu moja ya Simba haipo. Nguvu moja ya Simba haipo. Na moja ya kukosa nguvu moja kwenye Simba, tumepoteza imani ya kutokuaminiana wana Simba. Leo hii niwaambie tu, kama hamjui waandishi wa habari, sehemu watapokaa wana Simba watano, yawezekana pale wakazungumza mdomoni, wakawa wanazungumza stories zinakwenda, lakini wao wenyewe kwa wenyewe hawaaminiani. Huo ndio ukweli. Leo hii Simba inafika mahala inakosa matokeo, anaambiwa tatizo Shabani Mpira Pesa anaongea sana na waandishi wa habari, ndio anasababisha sisi kuto kupata matokeo. Leo hii Kisugu pasi milioni na watu wengine, kila mmoja hamwamini mwenzake. Maana yake kuto kuaminiana, nguvu moja kwenye Simba haipo. Dhamira ya kikao hiki cha kwanza nilichofahamu mimi kwa uelewa wangu, kuona namna ambavyo tunarudisha uaminifu na kuaminiana ndani ya Simba. Tafakuri ya viongozi hawa wakaona moja ya kurudisha imani ni kwenda kumwomba Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila mmoja anajua uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwenda hapa. Kuna vitu viwili mimi nataka niweke sawa sawa. Kuna kumuomba Mwenyezi Mungu na kuna kwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu. Sisi hatumuombi Mwenyezi Mungu, tunakwenda kumshtakia. Ndivyo?
Sawa, sahihi.
Tunakwenda kufanyaje? Kumshtakia. Na nani tunakwenda kumshtaki? Watu wawili tunakwenda kuwashtaki. Yawezekana mtu wa kwanza Simba aliyekuwa ndani ya Simba, lakini ya pili tunakwenda kumshtaki yule ambaye yuko nje ya Simba, lakini anafanya mikakati na mipango yote kuhakikisha kwamba Simba ifanyaje? Haiwezi kwenda mbele. Vita inakuwa ngumu siku zote ikianzia ndani. Na lazima niseme vita ya Simba kwanza iko wapi? Iko ndani. Na maneno haya tarehe 22 tutakwenda kuyazungumza hadharani, kila mmoja asikie. Tutamwambia Mungu, tunakushtakia ndio uliumba mbingu na ardhi, vinavyotembea visivyotembea. Muangalie yoyote yule aliyekuwa ndani ya Simba na aliyekuwa nje ya Simba, aliyesaliti Simba kuto kufanya nini? Pata mafanikio. Inauma, inaumiza, inasikitisha kuona leo mwana Simba haongei na mwana Simba mwenzake kwa sababu ya shutuma. Niwaombe sana wana Simba, tuwape support viongozi hawa, wamekuja na wazo zuri, na mimi naamini leo hii nitapita kwenye grupu lolote ambalo litakayokuwa wanatengeneza jirasi ya kuona namna ambavyo hawa viongozi waliofanya sio jambo la msingi, wao wakawa wanakwenda kuwapiga vita, basi najua ile shtaka ambalo natakiwa kupelekewa Mwenyezi Mungu tayari maadui wanaanza kufanyaje? Kuonekana.
Sifa ya Mungu anasema niombeni nakupeni. Leo ukubwa wa Simba, niseme ziko vita zinapigwa kubwa ili Simba isifikiwe malengo yake. Ziko vita za namna mbili, na hii ndio vita ngumu ambayo sisi Simba inatumiza. Kuna mmoja akiwa madarakani, mwingine anakaa nje, kwa nini mwenzangu afanikiwe? Huu ndio kweli. Kuna msemo mmoja wa Zaramu anasema, iko siku bubu anaamua kusema kwa uchungu wa mwanawe. Tumechoka na hivi vitendo ambavyo vinavyofanywa. Kuna mjumbe amesema hapa, tumemtoka kumsikia mwenyekiti wa bodi. Nyinyi waandishi ndio mlikuwa mnamhoji. Anasema kabisa ndani ya Simba kuna watu wanatengeneza mipango, Simba ikifungwa wao wanakwenda kufanyaje? Kufurahi. Sasa tutaamini vipi kwamba huyu mwana Simba hafanyi? Kwanza ni kwenda kumshtakia Mungu. Nimpongeze sana Shabani hapa, akatumia sana busara, anasema tunakwenda kumuomba Mungu. Mimi niseme, atanisamehe kama nitamkosea. Sisi tunakwenda kusoma Al-Badr. Tutachinja mbuzi, tutachinja ngamia, tutachinja kuku kwenda kumshtakia Mwenyezi Mungu ili kuhakikisha maadui wa Simba wanaondoka ndani ya Simba. Jaribu kujiangalia wewe, wapi ulikotoka? Simba ulikutaje? Leo unakuja kupata umaarufu, leo unakuja kupata utajiri mbele ya Simba, baada yake unakwenda unageuka, unaitengenezea Simba majungu iweze kuharibikiwa. Hatutakubali katika hili. Iwe mjomba hatutakuunga mkono, uwe shangazi hatukuunga mkono, kwa sababu hatuko tayari kumwona mtu anayesaliti Simba, Simba inaondoka, sisi tumchekee. Na yule mwana Simba wa kweli kuanzia leo ni yule ambaye atakayemtafuta Shabani na akamtafuta Salumu kuambia namna ambavyo sisi tunahitaji katika kuchangia katika hilo, tufanyeje? Shabani, mimi acha niseme, tuna watu 10 kutoka kwenye mikoa tofauti wanakuja. Msitegemee dua hili kumuona Salumu na Shabani na kanzu yake kama hivi. Tegemeeni kuziona sura, inawezekana mjawahi kuziona toka mzalio katika dunia hii. Wako wamba tutatoa katika pande zote nne. Tutatoa kusini, tutatoa kaskazini, tutatoa mashariki, tutatoa wapi? Magharibi. Tarehe 22 watawasili hapa. Nanyi waandishi wa habari na kusuni, kwa sababu na nyinyi mnakaa muda mwingi mnatengeneza propaganda kuivuruga Simba. Badilikeni, hatutanii. Nasema ukweli. Wewe kama unapewa huko, kuna mtu anatangaza kuna jasusi aliyakuwa jasusi hayupo, lakini nikamvuruge Kisugu unachukua 200 utaondoka. Tuko serious unajua. Niwashukuru sana waandishi wa habari, asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kiukweli sio kwamba tunaigiza, ila inatia uchungu sana, yaani inatia uchungu mno. Yaani usione wana Simba tumekutana hapa ukafikiri tumekutana kwa heri, hapa tumekutana kwa shari. Yaani wale wote wanaojua kwamba wana Simba labda tumekutana hapa, tumejaza maiki hapa na siku ya leo, siku adimu, siku ya Ijumaa, ambapo Muislamu anatakiwa akitoka kufanya ibada au ameenda kutafuta riziki au ametulia sehemu iliyokuwa tulivu akila basmati. Lakini leo wana Simba tumetoka Ijumaa, tumekutana hapa kwenye tawi la Mpira Pesa. Inatia uchungu Simba yetu. Yaani inatia uchungu mno. Yaani sasa tunataka turudi kule kwenye Simba tunaoifahamu sisi.
Simba ya miaka 93 kurudi nyuma. Tunarudi kwenye kacha yetu sasa ya kutengeneza Simba yetu tena upya. Yaani kiukweli inatia ghadhabu. Yaani inatia ghadhabu. Na sio kwamba tunayafanya haya, tunayafanya eti kwa ajili ya matokeo ya juzi tu tuliofungwa na Azam au matokeo ya hizi mechi za klabu bingwa. Simba kufungwa mechi mbili mfululizo katika ligi ya klabu bingwa ni vitu vya kawaida. Tushafanya hivyo na tulishafuzu. Na mpaka sasa hivi tunapokuambia hatujakata tamaa. Isipokuwa tunachojiuliza sisi, au kufungwa na Azam goli mbili kwamba eti Simba ndio tunakuja ukifanya hichi tunachokifanya. La hasha. Tumeangalia misimu yote hii minne kuelekea huu wa tano. Kuna dalili inaonekana kabisa, inawezekana na msimu huu tukifanya masiara tunaenda kupotea tena. Ndicho kinachotupelekea sasa turudi kwenye uhalisia wetu wa kuitafuta slogan yetu ya Simba nguvu moja. Simba slogan yetu imepotea. Na hii iko wazi. Ukiona mpaka kiongozi wa juu, kiongozi wa mwisho, yani top level of leader, anaongea maneno kama yale aliyoongea, ndiyo aliyotushtusha kwamba kuna nini ndani ya uongozi wa Simba. Na sisi tunafahamu kwamba Simba ikikaa katika slogan yake ya Simba nguvu moja, huwa mara nyingi hatushindwi na jambo, huwa hatutetereki, huwa hatupotei. Yaani ndio Simba ilivyo. Hatushindwagi na jambo tukikaa katika slogan yetu. Lakini tunaona kabisa kwa dalili tunazoziona, ina maana there are something behind the scene which cause Simba to fail katika mipango yake. Hilo liko wazi na ndicho kinachotupelekea hivi. Haiwezekani usajili tulioufanya wa kikosi chetu, wale waliobaki na hao walioingia sasa hivi, kwa ubora wa wachezaji tuliokuwa nao, Simba leo tunapata matokeo haya ambayo tunafanya nini? Hatukuyatarajia. Sisi tulishafungwa na Horoya Athletic Club msimu wa 23-24, tukaja tukapigwa tena chuma tatu hapo na Raja Casablanca. Lakini je, timu ilichezaje? Timu imecheza vipi? Na baada ya hapo kilitokea nini? Lakini leo Simba tunafungwa na timu ambayo unaona kabisa yani uwezo wa kumfunga hata goli 4 pale pale nyumbani kwake tunao. Na dalili zote zinaonyesha kabisa kwamba Simba ina uwezo wa kufanya kupata matokeo hapa. Lakini magoli kuingia hayataki. Wachezaji wanacheza kama vile hawako uwanjani. Na inawezekana unaona kama wanafanya kusudi, lakini si la hasha. Wachezaji, mpira ni ajira ya muda mfupi. Mchezaji hawezi akafanya kusudi, especially katika mashindano ya kimataifa. Mchezaji atafanya kusudi kwenye mashindano ya ndani, lakini mashindano ya kimataifa kule ndo anajua kabisa Mayele amepata ugali mkubwa kupitia mashindano ya kimataifa. Kina Jose Luis Miquissone wamepata maisha bora kwenda kuchezea National Rally kwa sababu ya mashindano ya kimataifa. Pape Ousmane Sakho amekwenda Ulaya, ameuzwa na Simba kwa sababu ya mashindano ya kimataifa. Mchezaji hawezi akafanya masiala, lakini kilichokuwepo leo mbaya zaidi, hata uwanja wetu, uwanja ambao umejengwa kwa niaba yetu sisi 2003, tunatoka kucheza na Zamalek, Mkapa anatukuta airport pale tumejazana, anauliza nini, anaambiwa Simba wamefanya mambo yao huko Misri. Mkapa anasema nitawajengeni uwanja. Uwanja uliojengwa kwa niaba yetu sisi, leo uwanja umegeuka moto kwetu sisi. Uwanja ambao ulikuwa ni chungu cha moto kwa wapinzani, sasa hivi umekuwa chungu cha moto kwa Simba yenyewe. Simba sasa hivi tuna mechi ya sita, hatujawahi kupata matokeo. Matokeo ya mwisho pale tumepata kwenye klabu bingwa mechi na Jwaneng Galaxy. Mpaka leo uwanja umekuwa mgumu kwetu. Msimu huu tumecheza mechi mbili pale bila matokeo na mechi ya tatu bila matokeo. Na haya mbaya zaidi imehamia mpaka kwenye ligi na ubora wa kikosi tulichokuwa nacho. Lakini leo Simba tunaiona kama hivi ilivyo. Lakini mimi ninawaambia wana Simba, mpira sasa hivi umehama. Kila siku nawaambia wana Simba, mpira umehama, umetoka kwenye utani wa jadi, mpira umekuja kwenye uadui. Yaani mpira sasa hivi umehamia kwenye uadui. Yaani mtu yuko tayari akuharibie wewe afu ajijengee kwake. Ndio mpira sasa hivi ulivyo. Tofauti na zamani kwamba wewe unacheza mechi zako na sisi tunacheza mechi zetu, tukutane wapi? Kimataifa. Lakini leo sasa hivi mpaka kimataifa watu tunaharibiana. Kwa hiyo sasa sisi dalili zote tumefanya nini? Tumeziona. Tunawaambia hamtowaona mashehe mnaowajua nyinyi, mliowazoea kuwaona wanaokuja kusoma visomo vya Simba. Utowaona, utoona mganga wa aina yoyote, utoona.
Watu wote wanaokuja kufanya hivi visomo ni watu ambao wanatoka sehemu mbalimbali. Watapandishwa watu ndege, watapandishwa watu meli, watapandishwa watu mabasi, watakuja katika kisomo hichi tarehe 22. Kwa hiyo wewe mwana Simba, kuanzia tarehe 15, ukiweza hata leo hii unapoisikia klipu hii, anza ibada ya funga kuelekea kwenye nini? Kwenye dua hili katika kuikomboa nini Simba yetu. Simba inatuumiza, Simba inaumiza watu. Leo hii sikufichi, nimekutana na mtu mimi ananiambia GB, hebu njoo, njoo nyumbani kwangu. Mimi nilijua ananiitia nini? Na kwenda kule ananiambia umeiona hii mechi ya juzi ya Azam na nani na Simba hii imeniharibia TV ya nchi 75. Hebu fikia mtu kaipiga na chupa ya Pepsi TV yake ya nchi 75, goli la pili anakuambia. Sasa huyo ameharibu TV, watu wanaopoteza roho zao, watu wanakufa, watu wanaparalyze, watu wanapata mastroke kwa sababu ya Simba. Lakini yote kutokana na nini? Kutokana na sisi wenyewe. Simba sasa hivi tumetoka kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Sasa hivi hatuna kabisa huo umoja. Na mimi na uhakika Simba ikirudi katika slogan yake ya Simba nguvu moja, huwa haishindwi na jambo. Lakini kwa sasa hivi Simba hatupo kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja. Na dalili zote wana Simba tumeziona wenyewe kwa wenyewe, viongozi waliokuwa madarakani na ambao wapo madarakani wanafanya kuvutana. Na hii imesababishwa na vipato. Simba ilivyokuwa haina vipato vya hali ya juu, mbona haya yalikuwa hayapo? Vita ya uchumi ni mbaya. Sasa hivi tuko kwenye transformation. Simba tulikuwa tunaizungumza nyuma sio Simba hii. Simba hiyo mkataba unakuta saa nyingine imeingia mkataba mkubwa milioni 200 300. Sasa hivi mkataba wa Simba wa jezi tu peke yake ni bilioni 6.8. Mkataba wa kifuani bilioni 6. Kwa hiyo wana Simba tunatakiwa tuwe na tahadhari. Hii timu ishaingia kwenye nini? Kwenye vita ya kiuchumi. Tukifanya masiara tunaipoteza Simba yetu. Sasa sisi kwa sababu tunajua kabisa, sawa, sisi tunaanza na wandani. Mimi naamini tunaanza na wandani. Sawa, kwa sababu mchawi anayekuloga ni yule anayekujua. Sisi tunaanza na wandani, humu humu ndani, kama alivyosema mwenyekiti wa bodi kwamba kuna watu humu humu ndani tukifungwa wanafurahi, maana yake yeye anawajua. Sasa kwa sababu hawataki kuwataja, sisi tunaenda kumshtakia Mwenyezi Mungu. Si hatuendi kuomba dua. Yaani hilo watu wanatakiwa walifahamu. Hatuendi kuomba dua. Sisi tunaenda kumshtakia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dua kila siku tunaendelea kuomba, sawa, kuelekea kwenye timu yetu. Kwa sababu spiritual value is better than anything. Na wewe mwana Simba uliokuwepo mkoa wowote, sawa, hata kama hautokuwepo hapa Dar es Salaam, hakikisha tarehe 22 na wewe unakuwepo spiritually katika kuiombea nini? Kuiombea Simba yako. Mimi sina mengi ya zaidi, lakini kikubwa Simba inatuumiza na hao watu wanaosababisha tuyapate haya maumivu. Mimi ninatumaini kabisa Mungu anasikia dua kuanzia leo. Yaani hichi tunachokitarajia na hichi tunachokinuia. Wewe mwana Simba yoyote, nuia, funga kuelekea tarehe 22 kwenda kufanya nini? Kufanya kisomo hichi kwa ajili ya kuiombea Simba yetu ili iweze kufanya vizuri na kuadhibu wale wote ambao wanashiriki katika kuifanya Simba sawa ikae vibaya na ifanye vibaya. Sisi tunaamini tuna kikosi bora, tuna wachezaji bora kuliko timu yoyote hapa Tanzania. Na ndio maana mpaka leo hii unakuta striker wetu ana goli 3, mabeki wana magoli, lakini mwisho wa siku sasa hivi mabeki walianza vizuri. Mpaka mechi ya tatu mabeki wana magoli mawili mawili mpaka klabu bingwa. Lakini sasa hivi sio beki tu kufunga, hata mafuadi sasa hivi wanashindwa kutumbukiza nini? Kutumbukiza mpira kunyavu. Kwa hiyo kikubwa wana Simba tuwe makini, tarehe 22 tunaelekea kulisoma dua hili. Na mimi nina uhakika wana Simba tuko milioni 20. Wakipatikana hata watu 500,000 tukamshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu anaenda kujibu maombi yetu. Na dua sio lazima usome Kiarabu, sio lazima usome Kilatini. Dua lugha yoyote Mungu anachukua. Soma Kinyakyusa, soma yani kwa lugha yoyote wewe muombe Mungu tu. Kwa hawa watu ambao wanaikandamiza Simba, kwa hawa watu ambao hawaitakii mema Simba, na Simba ifanye vizuri. Mimi sina la zaidi, mengi wameongea kaka zangu. Alamsiki bin Nur.
Wa timu fulani anasema kuna shushushu wake ndani. Sasa huyo shushushu anayetoa taarifa, anayetengeneza mipango ya shushushu, anayepokea taarifa za shushushu, anayepewa taarifa za shushushu, basi hawa watu wote wawajibike kwa hiki ambacho tunachotaka kukifanya wana Simba, ili ya ufundisho la kufanya, ila cha kufanya ili huyu mtu ambaye anatutafuna Unakijua wewe ambaye uliokuwa pembeni, ukiwa mwanachama, ukiwa mshabiki, jukumu ni la kwetu wote. Leo kila mwana Simba anaonekana anatuhumu klabu yetu kwamba Shabani anahujumu, Mwangungu si anahujumu, mwingine nani, kila mtu anatajwa. Sasa sisi hatujajua anayetuhujumu nani, lakini kwa sababu Mwenyezi Mungu kuna haya zao, anasema unaponiomba mimi Mwenyezi Mungu, basi utakachoniomba na mimi nitakupa. Sisi wana Simba kilio chetu kwa Mwenyezi Mungu wetu leo siku ya Ijumaa tunazungumza tukiwa katika nia njema kabisa kuhakikisha hatumuombei mabaya anayotufanyia vizuri kwenye timu yetu, ila anayetufanyia mabaya basi Mwenyezi Mungu insha Allah, insha Allah atupokelee ombi letu tunaotaka kulifanya siku ya tarehe 22 nchi nzima, kwa wale wabaya wote waweze kuondokana na klabu yetu ya Simba, tuweze kufanya vizuri na turudi katika uimara uliokuwa sawa sawa, kwa sababu klabu yetu ni klabu ambayo kuna wawekezaji wamekuja kuweka pesa, wanahitaji mashabiki na wanachama wa sapoti ili irudi. Leo Simba tumepoteza mwelekeo hata uwanjani. Leo Simba tumepoteza hata mvuto wa kupendwa na mashabiki wetu. Mashabiki wa Simba wanashambulia timu yao. Sasa tunataka kumuomba Mwenyezi Mungu wetu, na tunaomba siku maalum ya kuchukua maombi haya kuanzia tarehe 15. Kama utahitaji kufunga ufunge, ila tarehe 22 kila mwana Simba akae kwa imani yake, aiombee timu yetu ili iweze kurudi katika msimamo uliokuwa bora, na viongozi ambao wanaitakia klabu yetu manufaa na mafanikio, na mashabiki wanaitakia klabu yetu manufaa na mafanikio, na wanachama wanaitakia klabu yetu manufaa na mafanikio, wakirudi tena kwenye ligi, wote tuwe kwenye nguvu moja, tushikamane na tuhakikishe timu yetu inakuwa bora na tufanye vizuri kwenye mechi za ndani na mechi za nje, na kila mwana Simba aridhie kwa kile ambacho tunachokifanya inshallah. Kama kuna swali mnaweza mkauliza kabla sijainuka. Hakuna swali.
Niwakumbushe wanasimba wenzangu, tushawahi kupita msimu wa 2014 2015. Tulikuwa tuna matokeo, tulianza ligi vibaya sana. Tulianza ligi kwa kutoa sare 6 mfululizo. Na hizo sare wakati kabla ya kwenda uwanjani asubuhi zilikuwa yanasemwa matokeo, leo sare, na kweli tunatoa sare. Tukienda tena mechi inayofuata leo sare, na kweli sare. Kwa hiyo mwenendo ule unanikumbusha ule mwenendo wa 2014 15 unanikumbusha na msimu huu. Na siku ambayo tulishinda baada ya sare 6 mfululizo ilikuwa mechi ya 7, tuliwafunga Ruvu Shooting 1-0, goli alifunga Emmanuel Okwi. Kwa hivyo yalikuwa yakiongelewa hivi hivi kama anavyoongelewa sasa hivi. Kwa hivyo wanasimba wote na mikoani tunaomba tushikamane na hili, tumlilie Mwenyezi Mungu. Hata msimu ule tulimlilia Mungu, baadaye mambo yakaja yakawa mazuri. Hata siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 2015, Okwi alifunga goli la ajabu, aliwafunga watani zetu. Tulilia na Mungu kama hivi. Kwa hivyo wanasimba wote siku hiyo tumlilie Mungu. Kama unaamini unachoamini, omba sana kwa ajili ya furaha yetu wanasimba. Tumekuwa tunaonyesheana vidole, kwa hiyo hatujui mbaya nani, mwema nani. Kwa hiyo tumlilie Mwenyezi Mungu hiyo siku wanasimba wote nchi nzima, mikoani huko tunakuombeni sana mfanye hivyo. Sisi ndo tunaotaka furaha na sisi ndo tunaokaa mtaani na kuona kejeli za wenzetu. Sisi Simba sasa hivi ni timu ya 3 barani Afrika kwa kufanya mashambulizi, yani kwa kukosa magoli ya wazi zaidi mpaka tulipoishia hapa kwenye mashindano. Sisi ni namba 3 Afrika kwa kutengeneza nafasi ambazo zilikuwa zina uwezekano wa kuwa magoli kuliko kukosa hayo magoli tuliokosa. Kwa hiyo timu yetu nzuri. Sisi tukifanya hivyo tunaamini kuna kitu kitatokea na tutakuwa na msimu mzuri. Mimi ya kwangu ndo hayo.
Mimi niendelee hapo hapo ambako wameishia viongozi wenzangu wa matawi. Kwanza niwaambie wanasimba, tupo katika kipindi kigumu, kipindi ambacho kinatakiwa wote tujue shida yetu kitu gani. Simba sasa hivi shida yetu, tumepoteza uwezo wa kupata matokeo. Kwa kama tumepoteza uwezo wa kupata matokeo, tunatakiwa tujue huo ndio ugonjwa ambao tuko nao. Lakini kwa mifumo ambayo tuko nayo, tuwaase wanachama ambao wanapita kwenye mitandao wanahisi kuna uwezekano wowote wa kwenda kusema kiongozi atoke, kiongozi afanyeje. Kwa kipindi hiki hilo haliwezekani. Kwa hiyo kama haliwezekani, tunachotakiwa sasa hivi kila mtu apei pate nafasi yake. Viongozi wanajua kama ndani yetu kuna watu wanatuhujumu, lakini wana nafasi zao, wao ndio wanayo nafasi hata ya kuwaweka pembeni.
Sisi wanasimba, wanachama na mashabiki tunajua kama Simba kuna wanasimba wenzetu wanatuhujumu, au kina nani wanaongea ongea huko, sijui wana mamluki ndani yetu nini, hayo maneno yao ili kuendelea kutudumaza akili zetu tuone kama tunahujumiwa na upande wa pili, lakini ukweli sisi upande wa pili uwezo wa kutuhujumu hawana, sisi wenyewe tukiwa kitu kimoja. Kwa sababu tunajua kwa kupoteza umoja tunasababisha matokeo tusipate, ndio maana wanachama leo tumeamua tukutane, tuwaambie wenzetu tukutane, tufanye dua, tukutane tumuombe Mungu na tutie nia kuwa kila yule ambaye anaitakia mabaya klabu yetu, Mwenyezi Mungu mabaya hayo amrudishie yeye mwenyewe. Sisi tunachotaka, tunaamini katika mpira kufungwa kupo, lakini kuna kufungwa na kujifungisha. Simba tunajifungisha na wapo wenzetu wanaitufungisha tunawajua. Juzi tulisema itakwenda viongozi wasipochukua hatua mpaka tukimaliza dua tutawataja. Tutasema fulani na fulani mnatufungisha na kwa maslahi yenu binafsi, lakini kwa kipindi hiki yuko bado hatujafika. Tumekubaliana wana Simba tuhimizane hiyo tarehe ambayo mwenyekiti hapa wa tawi la Mpira Pesa ameitangaza, tarehe 22 tukutane kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu, kufanya dua ili kuhakikisha tunarudi kwenye umoja wetu. Kila jambo linapoendea kuwashinda, mkabidhini Mwenyezi Mungu, yeye ndo anaitumiliki sisi na vile vyote ambavyo tunavitaka. Kwa ajili ya hilo, wito kwa wanasimba mliokuwa mkoani huko, hakikisheni matawi ya mikoani siku ya tarehe 22 mnakutana kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu kuturudisha kwenye nguvu moja ili kwenda kuipambania timu yetu. Mengine mengi yatakuja baada ya dua, lakini tunachotaka kuambia wanasimba, kipindi hiki tunatakiwa tuwe watulivu, tusiamaki kwa kukosa matokeo. Tushapita vipindi vigumu kuliko hivi. Tukiamaki manake tutashindwa kujitengeneza. Tutulie, tujitengeneze, na uhakika kwa hapa tulipo, tukishikamana tunaenda kuchukua ubingwa na robo ya klabu bingwa tunakwenda kubwa. Twendeni tukashikamane, tumuombe Mungu, tukafanye yale mambo ambayo Simba tunayafanyaga ili tupate matokeo. Asanteni kwa kunisikiliza.
Na nyuma yangu kuna watu wazito huku, ndio maana nimekimbilia mbele mbele, nisije nikakosa cha kusema. Mimi niseme hamna kitu kitamu katika maisha kama uongozi, hususani wa klabu kubwa kama Simba. Hichi ndo kisa changu kichache tu, tena nitatumia dakika chache niwapishe wenye uwezo zaidi yangu. Katika uongozi kuna jambo moja wanaita, semeje Kiswahili rahisi, uongozi unakuwa na mamlaka eh? Ili jambo linatisha sana. Ngoja nisimtaje mtu jina, nitoe mfano. Sifa ya utajiri wa kati na kati ambao kuna baadhi ya viongozi wa Simba wanao, ulishindwa kuwapa maarufu kwa kipindi chote mpaka walipokuja Simba. Magoli anasema wako watu Simba ikifungwa wanafurahi. Maksudi ya kuja hapa, Mwenyezi Mungu anasema mnapoona kuna jambo lolote, kila mkipiga hesabu mnaona haliji, basi nishtakieni hilo jambo, mimi ni hukumu. Sasa mimi mmoja wapo niseme, mimi kiasili nyumbani kwetu ni Tanga. Jambo hili kilichonileta kimsingi ni dua. Mungu anaombwa kwa njia nyingi sana, mila na desturi, anaombwa kwa misingi ya dini na vitu vingine. Sasa mimi nitoe ushauri kwa mtu anayefanya, Mwenyezi Mungu anaweza kumnusuru kwa sasa, na kwa sababu ni mwenzetu na ni mmoja wetu, kabla haijafanywa dua, yeye amwambie Mungu, mimi nimekaa pembeni, atupishe tuendelee na mijadala mengine, kwa sababu nia sio nzuri. Mungu katuelekeza. Kwa mfano mimi nishanunua brother Shabani mbuzi, na Mungu kasema awe hana aibu, yaani mbuzi asiwe ameng'atwa sikio, mbuzi asiwe ana alama wala kitu chengine chochote. Nadhani kinachokwenda kutokea ni kikubwa. Hili ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, aliyenipita ametoa ushauri mzuri sana. Sisi tunapata changamoto, sisi ndio influencers wa Simba, tuko wengi sana, ukianza kutaja majina tutakuwa hatumalizi. Sisi ndo tunajaribu kuambia watu nje kwamba jamani, hapa tulipokwenda tumefikishwa. Nani ametufikisha hatumfahamu. Njia rahisi ya kumfahamu waliotufikisha ni utulivu, sio kelele. Viumbe dhaifu wote duniani hutegemea kelele katika kujisalimisha. Tatumia mfano, ukenda ukaona manyumbu wamekaa sehemu, ukiwatisha cha kwanza wanapiga kelele, anaowawinda manyumbu anapiga kelele akishiba. Na kusudia simba, na kusudia chui, huwa hafoki hata kidogo, mpaka akihakikisha nimeshiba, kwa sababu kelele inamstua mtu mwingine. Kwa bahati mbaya simba tungeweza kumjua mnafiki haraka sana kama tusingekuwa tunapiga kelele, kwa sababu tunaelekea kwenye dua, tufanye utulivu. Nadhani kama sikosei, juzi tulikuwa na kikao
Viongozi wamekaa, wamekonda, wamekubaliana. Sasa tujue sisi tunayezungumza, viongozi waliokaa wanaye huyu wanaoitwa mnafiki, wanaye huyu anayetoa taarifa, na si kusema wanamjua moja kwa moja, na wao wanaingia kwenye shutuma. Mimi nikiri kusema hawamjui. Kiswahili ni kizuri sana eh? Ukisema viongozi wetu wanamjua nani anafitini na kuwa naye na nyinyi tatizo. Mimi nasema hawamjui, ndio maana nao wanaendelea kupata shida. Bahati mbaya au nzuri, wanaojulikana na mtakaokuja kuwasema ni nyinyi. Mimi uwezo huo sina. Mimi nijivue mapema. Mimi nimekuja kuahidi kwamba mkoa ninaotoka ndo tumejaliwa, na niseme ndo mkoa wa kwanza kwenda peponi ni mkoa wa Tanga, na sisi tutafanya dua. Mimi yangu ni machache tu, nipishe walionizidi nyuma. Asanteni jamani.
Ramon TV, habari na burudani kiganjani mwako.